Elias Oneje mwenye umri wa miaka 53 anafanya kazi kama meneja mipango katika kampuni binafsi ya elektroniki mjini Abuja, mji mkuu wa Nigeria. Licha ya zaidi ya mwongo mmoja wa kufanya kazi, Oneje hajajiunga na mpango wowote wa uwekezaji wa pensheni. Anasema hakuelimishwa vyema juu ya haja au umuhimu wa mpango wa pensheni huo na mwajiri wake.
It's just work
Ni kazi tu na kuondoka. Unafanya kazi, wanakulipa na unaondoka. Hakuna kitu kama vile pensheni.
with the company.
Oneji hayuko peke yake. Hatari ya umaskini unapokuwa katika umri wa uzee inazidi kuwa mbaya kadri unavyozeeka, hasa katika nchi za kipato cha chini kama vile Nigeria, kutokana na elimu ndogo ya uwekezaji katika kustaafu na kutokuwa na mifumo ya kutosha ya ulinzi wa jamii. Baada ya kustaafu, wazee wengi wanalazimika kutegemea watu wengine kwa ajili ya chakula, dawa pamoja na mahitaji mengine.
It leaves them unfulfilled, it leaves them in
Inawaacha bila ya kutimiza mahitaji yao, inawaacha katika hali ya kukata tamaa, inawaacha katika aina fulani ya mahangaiko ya kisaikolojia.
Implication. So the stress level becomes high because poverty is a trigger for stress.
Mipango ya pensheni imetengenezwa kushughulikia umaskini unaohusishwa na uzee, lakini ukuaji katika sekta hiyo umekuwa polepole nchini Nigeria. Kulingana na tume ya pensheni ya Nigeria, ni asilimia 15 hadi 17 pekee ya wafanyakazi wa taifa hilo ambalo wana akaunti za pensheni za kazi kufikia mwaka 2022.
There is delay in the payment of pensions, especially at the
Kuna uchelewesho wa malipo ya pensheni hasa katika ngazi ya chini katika baadhi ya mashirika ya serikali au baadhi ya waajiri kwa makusudi wameshikilia pensheni za wafanyakazi wao, baadhi ya makato waliyoyafanya lakini hawajayawasilisha.
The pension of their staff.
Ili kusaidia kutatua tatizo hilo, wataalamu nchini Nigeria wanaiomba serikali kuwekeza katika kuelewa ama uelewa mapema wa pensheni kwa wafanyakazi, lakini kwa Oneje ni kuchelewa. Hana akiba ya kuangalia yaliyopita.
I guess for not having pension.
Ninasikitika kutokuwa na pensheni. Sikujua athari zake hapo awali, lakini hivi sasa nimeona athari zake kwa kuwa ninazeeka. Sijui nitafanya nini.
Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington.